Shalom, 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 shalom. Wana Mungu wote mnaonifuatilia. Naitwa Prophet Enock Jamhuri. Kanisa langu lipo Toangoma Usagara. Leo kuna mambo mengi tunataka tuzungumze na tunataka tujifunze, na kuna habari ya kumjua Mungu. Kwa nini umjue Mungu? Na leo tunataka tujue Mungu na kazi zake. Mungu aliviumba vitu vyote duniani mahali hapa, na vyote vilikuwa ni vyema ndani ya macho yake. Tazama, Mungu aliumba dunia, akaja akaiumba, akaumba miti, akaiumba ardhi, akaumba vitu vingi. Ukiangalia ukisoma ile Mwanzo 1 mpaka mnanio 1 mpaka ule mstari wa 18 anaelezea habari ya uumbaji. Lakini sasa tunakuja kwenye habari ya kuumba watu, na ukisoma Mwanzo sura ya pili anamuumba Adamu na Hawa. Sasa hii tunataka tumjue Mungu kiasi vile ambavyo alivyokuwa mwema, alivyokuwa nguvu yake ni inatisha. Kwa hiyo sasa natamani ukae na mimi sana ujifunze. Na mimi leo nakuja na habari nzuri ya kumjua Mungu. Ukimjua leo Mungu, kuna mambo mengi sana yatakufanyikisha ndani ya maisha yako. Na je, kwa nini tumjue Mungu? Na ukitaka kujua siri moja ya kumjua Mungu ni kuyatenda yale yote ambayo akuagizayo. Lakini sasa leo hii tumekuwa watu ambao tumeenda kinyume na kazi ya Mungu. Ukisoma katika Ayubu 22 sura 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa nini mjue Mungu? Anasema mjue sana Mungu. Yaani ni vizuri sana mjue Mungu wako ili uwe na amani. Jambo la kwanza mjue Mungu, jambo la pili uwe na amani. Tunataka tutakuja kuona hilo. Alafu anamalizia pale anamwambia hivi, ndivyo mema yatakavyo kujia. Okay. Tunaona kwamba jambo la tatu kwamba kuna neema Mungu itakayo kujilia. Kwa hiyo tunaona kuna vitu vingi ambavyo tunavyo na bado wewe huwezi kuvielewa. Jambo la kwanza, mjue sana Mungu. Mjue Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maarifa, usome, ujifunze, ukae chini ujifunze. Wengi tumekuwa tukifundishwa na watu, hatutaki sisi kufuatilia. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kumjua mtu ni sawasawa na kutaka kutafuta historia yake au kutaka kutafuta habari zake. Ni lazima usome, ni lazima upeleleze, ni lazima uoji. Ndio maana kumjua mtu. Lakini sasa je, sisi hatuendi kumjua mtu, tunaenda kumtafuta Mungu. Amesema hivi, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, yaani kwamba uzitafute habari zake, uzichunguze habari zake, ukae ujifunze kwa habari zake. Alafu anakuambia hivi, ndipo utakuwa na amani ndani yako. Kwamba ukimjua Mungu ndani yako utajaa na amani. Hakuna kitu ambacho kitakusumbua mbele yako. Utasema mimi ninayemjua Mungu anayejibu kwa moto. Kwamba hakuna kitu kitachokubabaisha wala hakuna mtu atakaye kusema. Maana siku zote huwa nawaambia watu, kuna mtu mmoja aliniuliza jambo moja. Kwa nini sana unajiona wewe ni wa juu sana? Nasema najiona wa juu sana kwa sababu ninamjua Mungu. Ndio, kwa sababu kwanza nina amani, alafu pia nimebarikiwa kupitia kumjua Mungu. Kwa nini nimebarikiwa? Kwa sababu ninaiona kazi yake, ninaiona mkono wake, na mtu yote atakaye nigusa mimi, ujue Mungu hayupo. Umeelewa? Kwa sababu kwanza ninaamini kwamba Mungu yupo, alafu pia namjua vizuri kwa sababu nimeenda kusoma na nimejifunza, nimekaa, nimependa sana kujifunza. Kwa hiyo na sasa tunaona baraka zake, na ni kweli nimetazama baraka zake za milele sana mpaka nimefika mahali hapa. Kwa hiyo mjue sana Mungu. Na napenda sana wewe mpenzi ambaye unanifuatilia ujue sana Mungu. Ukisoma ile Zaburi ya 53, 53, tunataka tumuone mtu mpumbavu. Kwa nini mtu mpumbavu? Mtu mpumbavu hamjui Mungu, na kwanza hajui kazi yake, na pili sio mfuatiliaji, na la tatu ni kuchukulia mambo ambayo ya simple. Kwa hiyo tunamuita huyu mtu mpumbavu. Naomba nisome pale Mwanzo 1 Mwanzo 53 mstari wa kwanza anasema mpumbavu anasema moyoni mwake, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Wametenda maovu ya ufisadi na kuchukiza. Umeona? Wametenda matendo maovu ya ufisadi na kuchukiza. Hakuna atendaye mema. Kwa hiyo hakuna atendaye mema. Kwa hiyo wale wote ambao wasiotenda mema wamekuwa ni machukizo kwa Mungu. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye aliyeka katika njia sahihi asimjue Mungu. Kwa lazima ukimjua Mungu lazima utakao njia sahihi. Na wale ambao wametoka nje ya njia ya Mungu, kwa maana hawamjui Mungu. Na Biblia inamtambua kama huyu ni mtu mpumbavu na ni utenda maovu na ufisadi na kuchukiza. Utenda na anamalizia pale hana atendaye mema. Kwa hiyo tumeona hilo. Haya, mstari wa pili tunaenda sasa, tunataka tumjue mtu mwenye hekima na mtu mwenye akili ni nani. Tunaenda hapo. Toka mbinguni, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Mungu anaangalia ya. Yaani Mungu anachungulia duniani kwamba je, ni nani mwanangu ambaye mwenye akili? Ni nani huyu? Nani Rafaeli? Ni nani? Kosolata ni nani? Peter ni nani? Ni nani? Okay, ni nani? Sylvester ni nani? Antonia ni nani? Kwa hiyo anaangalia ni nani ambaye ana akili. Kwa kumbe kumtumikia Mungu ni jambo la kuwa na akili. Haleluya, asante Mungu wangu. Kumbe hata mimi na akili sana. Okay. Okay, sawa, safi sana, safi sana. Nimependa hii. Amesema amtafutaye Mungu. Yaani huyu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumjua Mungu, kama Ayubu aliposema mjue sana Mungu, umjue sana Mungu, umjue sana Mungu. Kuna baraka ya kwa kuna neema sana kumjua Mungu. Lakini sasa watu wengi hawataki kumjua Mungu kwa na ukiangalia maovu mengi yanayotenda, na ukiona wewe ni mtenda maovu, maana wewe humjui Mungu ndani na una hofu na Mungu, huna kabisa ndani. Na Biblia imekutambua kama wewe ni mtu ambaye ni mpumbavu sana, atendaye dhambi afanya maasi. Nataka nikwambie kitu kimoja uweze kuelewa, sio kama ninatunga. Nataka nikupe kitu kimoja. Atendaye dhambi hufanya maasi. Inatoka okay. Inatoka Petro wa kwanza 3. Okay. Mstari wa 4. Jesus. Okay, kuna kitu hapa nakitafuta na nataka nikufundishe jambo moja. Atendaye dhambi hufanya maasi na yani amekuwa ni chukizo mbele za Mungu. Na naitafuta hapa, naitafuta kitu kimoja kikubwa sana ukiweze kuelewa na uweze kujua nini maana ya uasi. Sasa watu wengi hawataki kuelewa, hawataki kujifunza, hawataki kujua uasi inatokana na vipi. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikupe kitu kimoja kizuri, nataka ujifunze jambo moja. Tuendelee kwa sababu tayari naendelea kuitafuta. Kwa atendaye dhambi hufanya maasi. Sasa huu uasi tunataka tuzungumze ni uasi wa namna gani? Haleluya. Kuna mtu ananisoma vizuri. Atendaye dhambi, yes, ya inatoka hapa na ni waraka wa Yohana wa kwanza sura 3 mstari ule wa 8 unasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Simuona jambo moja, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu amtambui kwamba huyu ni mtenda dhambi, ni wa Ibilisi. Namalizia hapo.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa lugha nyingine dhambi kwamba hufanya machukizo, ni machukizo pia hapa. Tunataka tuone kwamba na wewe unahesabika kuwa mmoja wa Ibilisi. Haya, tunamalizia hapo. Ambia kwa kusudi hili wana wa Mungu alidhihirishwa. Kwa kusudi kwa mwana Mungu hili alidhihirishwa. Ndio maana Yesu aliteswa ili mradi tutoke kwenye hiyo dhambi. Ndio maana kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa ili dhambi yetu ifutwe, kusudi kwa sababu shetani alituweka kwenye dhambi. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio maana ukisoma ile Isaya ile nani no. Ikisoma okay. Ukisoma ile Isaya ya 53 mstari wa 5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo tunajifunza hapa. Ili okay, tunaendelea pale waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 8 tunamalizia pale, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kusudi ya Yesu aliteswa msalabani akazivunja kazi za Ibilisi pale msalabani. Jesus. Kila mtu aliyezaliwa na mwana na Mungu hatendi dhambi. Jesus. Kila mtu azaliwaye na Mungu hatendi dhambi. Umejiona hilo? Hii ni mstari ule wa 9 anasema kwamba wewe umezaliwa na Mungu, umezaliwa na Mungu, wewe hutendi dhambi. Umeelewa? Kwa sababu uzao wake, okay, uzao wake wakaa ndani yake. Jesus, kwamba Yesu Mungu anakaa ndani yetu, wala hawezi kutenda dhambi kabisa. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Jesus, Jesus, Jesus. Tumeona hapa kwamba Mungu ametufanya tuwe watoto wake, na kwa sababu sisi tumekuwa watoto wa Mungu na Mungu ndo ametuzaa. Sasa kuna mtu mwingine anasema sasa Mungu ametuzaaje? Biblia inasema hapa, tunaenda mstari wa 10 inasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Yaani katika watoto wa Mungu ni dhahiri, wanaonekana kwa tabia zao, mienendo yao inaonekana dhahiri kabisa. Watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri, wanaonekana hawa ni watoto wa shetani. Wanaenda klabu, wanaenda vitu vingine, wanaenda kwenye mambo ya anasa, uzinzi na mambo mengine hayo. Watoto wa Ibilisi hao. Akasema okay, mtu yeyote asiyetenda haki hutokana na Mungu. Okay, mtu yeyote asiyetenda haki hatokani. Yes, hapa nilikosa. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, huyu ni wa Ibilisi. Jesus. Wala yeye asiyempenda nduguye, asiyempenda ndugu yake, naye ni mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Tunaona hapo kuna kitu cha ambaye wewe unaitamani kumjua Mungu, wewe unaitamani kukaa na Mungu ndani. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa Mungu anakizaa kwako ndani yako. Kuna hali ya kumjua Mungu. Mungu amekufananisha na mtu mwenye akili sana. Ehe, na ukiangalia vile ambavyo unafuatilia habari ya Mungu ndio unaendelea kumjua Mungu. Vile unaendelea kuomba ndio unavyomjua Mungu. Basi nakupenda sana wewe msikilizaji, endelea kumpenda Mungu, endelea kumjua Mungu, endelea kumjua Mungu. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza swali moja. Huyu Yesu ni Mungu? Yes, naomba nikujibu kwa andiko. Maana nisije nikasema kwa akili yangu alafu nikamkosea Mungu. Inatoka Isaya 9 mstari ule wa 6. Tunataka tuone Yesu ni Mungu. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hapa tunamalizia Mungu mwenye nguvu, huyu mtoto aliyezaliwa, umeelewa? Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, yani ni Baba wa milele. Say Jesus, mfalme wa amani. Tunaona hapo mfalme wa amani. Tunataka tuthibitishe hili neno. Huyu mtoto kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tunaifungua Isaya 7 mstari ule wa 14. Tunataka tusome, tunataka tujifunze. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atatupa ishara. Tazama, Bikira Mariam, maana yake kwa lugha nyingine bikira, lakini hapa ametafsiri kwa lugha kinabii bikira, hakutaja jina, lakini kwa sababu huu ni unabii wa Isaya akasema bikira atachukua mimba. Ukiangalia ni nani? Bikira Mariam alichukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye ataitwa Imanueli. Kwa lugha nyingine Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Umeelewa hapa kaa hapo. Kwa tunaona huyu mtoto mwanaume ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuthibitishe katika neno la kumjua huyu Mungu amezaliwa kivipi. Haleluya. Nataka tujue Mungu huyu kazaliwa vipi. Tunataka tuone. Okay. Tutasoma Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana. Okay, kwamba alikuwa ni bikira huyu, alikuwa hajakaribiana. Alionekana ana mimba, kwa akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Okay, akachukua mimba, akaonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kule tumeona kwamba bikira atachukua mimba na atazaa mtoto, naye ni Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Kwa tunaona neno limethibitika. Huyu mtoto ni nani? Huyu mtoto ni Yesu. Na hapa limetajwa Yesu Kristo ndiye aliyefanyaje? Aliyezaliwa. Sasa tunataka tujifunze vitu vingi sana. Ndio maana kuna hali ya kumjua Mungu. Huyu Mungu tunayemjua ni nani? Ndiye yeye Kristo Yesu. Haya, tunataka tuthibitishe kwamba Yesu kweli ni Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tukisoma Mwanzo 1:1:1. Mwanzo mstari wa kwanza 1, hii hapa hii. Hapo mwanzo kulikuwepo naye neno, yani neno ni Yesu manake. Neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, yani huyo neno alikuwa kwa Mungu, ambaye ni Yesu alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu, yani naye Yesu alikuwa nani? Mungu. Mpaka hapo sasa mshaanza kuelewa kwamba neno huyu ndiye Yesu. Haya, tunamalizia mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona mwanzo, tukisoma ile habari ya mwanzo ndiye Yesu. Kwa hiyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Mstari wa tatu anasema vyote havilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, wala na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa thibitisho neno tunaona huyu nuru ni Yesu. Na Yesu anakuambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu mwenyewe anakuambia yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Tunataka tuone kwamba kwa nini Yesu kasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Mathayo, tunataka tuone Mathayo 11 11:28. Haya, yeye ni nuru ya ulimwengu. Njooni kwangu ninyi nyote. Yesu anawaita, ndiye Mungu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hapo anasema nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha.